Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto, ili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabiznesi ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, we kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
Show ni Zogo Mchongo na huu ni msimu wa tatu, mahali mahususi kabisa ambapo unapata zogo la kutosha, lakini pia linakuja na michongo ya aina yake ya kifedha tena ambayo inaweza kukuamua kimaisha. Jina langu ni Adam Mbwana, lakini siko peke yangu studio, niko na malkia wa michongo ambaye leo ana introduction ya kipekee kidogo kulingana na mada yetu.
Naitwa Queen Masanja ambaye ni kiungo mchezeshaji nayetumia zaidi kichwa katika kuikamata michongo mbalimbali.
Kwa hiyo unachezeshaje na kichwa sasa?
Kuna wakati miguu inachoka.
Kwa hiyo miguu yako wewe haifanyi kazi.
Umwe.
Okay, so Queen, tuko kituoni kama kawaida yetu hapa kituo cha daladala tunasubiri watu wanaoshuka na watu wanaopanda, lakini leo nitaomba kidogo waambie wanaopanda wasubiri kidogo, kwa sababu michongo ya leo ni mizito.
Ndio. Yes. Yeah.
Hebu tuambie leo kuna nini kwenye kikaango?
Ndio. Mada yetu ya leo inasema huyu ndiye striker wa ball ambaye anatumia miguu yote miwili kukiwasha. Yaani yeye ni hapa alafu ni hapa.
Eh bwana we. Yaani huu sasa sijui kama atakuwa ni Messi, sababu Messi tunajua yeye ni mguu mmoja, lakini kuna wale ambao anautenga na mguu wa kulia alafu anapiga na mguu wa kushoto, anasusa huku, anakwambia anatema huku, mate anafunika huku. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Okay, so Queen, naomba nikwambie kwamba hili ni zogo langu mimi pendwa.
Oh, really?
Niko tayari.
Vizuri sana.
Yeah.
Na leo tuko na mabingwa wawili wachambuzi wa soka wazuri kabisa ambao wana uzoefu mkubwa hapa Tanzania na watakuja kutuhabarisha mengi kupitia sekta hiyo.
Naam, bila kupoteza wakati ili tuweze kulianza zogo letu, naomba tuwalete hapa stejini wachambuzi hawa nguli kwenye soka la Tanzania, na sio soka, tuna michezo yote kwa ujumla.
Ndio.
Si mwingine bali ni Geoff Lea pamoja na Shafii Dauda.
Shafi Dauda.
Karibuni sana stejini. Hawa wanahitaji kusimama kabisa. Karibuni sana. Leo soka limefika penyewe, michezo kama yote.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu chief. Karibu sana.
Karibu sana.
Basi naelekea wapi?
Hii ni buza eh?
Eh?
Yeah.
Basi linaelekea fainali.
Hii
Karibuni sana. Hiki ndio kituo pekee ambacho ukishuka direct unaelekea kwenye michongo.
Kabisa. Na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya michongo, hamna kitu kingine.
Kabisa. Basi hilo limeisha, yani be our guest.
Karibuni.
Sasa basi bila kupoteza wakati, hebu twende tukaone kichochea mada chetu cha leo. Alafu tukirudi sasa zogo lianze.
Macho kwa screen.
Na mpira wa miguu,
Kuogelea, mpira pete
Kikapu.
Na riadha.
Na boxing,
Kukimbia, mpira wa pete.
na ngumi, yani vitasa.
Sijawahi kushiriki marathon.
Sijawahi kushiriki marathon.
Kwenye kushiriki marathon sijawahi kushiriki.
Sijawahi kushiriki kwenye riadha, lakini mimi ni mtu wa mazoezi sana na natamani sana nijue jinsi ya kushiriki kwenye riadha.
Naam. Shafi na Jeff, kama ambavyo mmekwenda kusikia, hawa ni wapenzi wa michezo walioko mtaani. Na ukisikiliza kila mmoja akitaja ile top 5 list yake ya michezo pendwa Tanzania, mchezo wa soka uko pale. Hebu tuanze na wewe Shafi. Ni kwa nini unafikiri soka lina mvuto kiasi hiki?
Kwanza kabisa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unafuatiliwa duniani kote. Tofauti na michezo mingine ambayo unaweza ukaigawanya katika baadhi ya maeneo ndo inakuwa very popular. Lakini football kwa maana ya soka ni global game. Kwa hiyo na kwa Tanzania ni mchezo unaongoza kwa sababu ndo unafuatiliwa sana, na labda ni kutokana na historia. Wakati tunapata uhuru kwenye miaka ya 60 huko, mchezo ambao ulianza kuchezwa Ulikuwa ni mpira wa miguu wakati ule nafikiri, unakumbuka uwanja wa Karume wakati ule, na hizi timu za Cosmo zinaanza wakati ule.
Yeah.
Simba ukisikia miaka ya 30 huko ndo wameanzishwa. Na ndo michezo ilikuwa inachezwa wakati huo. Kwa hiyo ndo maana nafikiri tuweza kuondoka nao na ikapiki na ikawa namba moja compare michezo mingine ambayo ilikuja baadaye of course kuingia hapo katikati.
Kwa kuongeza anachosema Shafi, football ndio mchezo pekee ambao unakutanisha watu wa kada mbalimbali, dini mbalimbali, yale madaraja ya kimaisha, whether ni mtu tajiri, whether ni mtu maskini. Kwa mfano Yanga na Simba zikiwa zinacheza uwanjani, mashabiki wao ni watu ambao wanatoka kutoka kwenye madaraja yote ya maisha. Pamoja na kwamba huwa tunaamini kwamba football ni working class game, ni mchezo wa watu ambao wanatoka kwenye madaraja ya kawaida kuelekea chini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio mchezo pekee ambao umecombine madaraja yote. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata watu wengi kwenye football kuliko mchezo mwingine wote.
Okay.
Ningetamani kujua kutoka kwako Jeff, unavyosikia mashabiki wanashangilia au kufurahia soka kupitia mitandao ya kijamii, unahisi ni kitu gani haswa kinapelekea kupenda mpira kiasi hicho?
Kwanza kabisa ni aina ya promotion ambayo inafanywa, maanake mchezo wa mpira wa miguu taarifa zake ziko kila sehemu, watu wanafuatilia ligi za nje, watu wanafuatilia mpira wa ndani hapa.
Okay.
Kwa hivyo kila sehemu ambako mtu anapita ni rahisi kukutana na taarifa za football, na hicho ni kitu ambacho kinaongeza ile hali ya kuupenda mchezo, kwa sababu karibu kila siku inamaanisha mashabiki wapya wanakuwa recruited, tofauti na michezo mingine ambayo ni michezo ambayo haina mwendelezo. Kwa mfano kama boxing, lazima iandaliwe event ambayo labda unakuta ni mara moja kila miezi mitatu, mara moja kila miezi sita, lakini football kila siku kuna mashindano, whether ni mashindano ya ligi za ndani hapa, whether ni mashindano ya kimataifa kama mashindano ya CAF, whether ni mechi za timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa kuhusu mchezo wa mpira wa miguu ziko karibu kila saa, kila sekunde, kila dakika zinaingia. Kwa hiyo that way mashabiki wapya wengi sana wanakuwa wanaongezeka, na wale waliopo ile passion yao inakuwa inachochewa karibu kila siku.
Wanaongezeka.
Sawa sawa. Turudi Shafi kwako. Wewe umecheza mpira, si ndio? Na katika kucheza kwako mpira mpaka sasa hivi umekuwa umetransition, umekuwa mtangazaji sasa hivi, tukio lipi la mchezo ambao utakao ulisahau na kwa nini hilo?
Nikiwa kama mchezaji, nakumbuka mechi ya daraja la kwanza. Ilikuwa kati ya timu yangu ya Cosmopolitan. Tulikuwa tunacheza mechi na timu inaitwa ya Pentagon ya Ilala. Wakati huo mimi nilikuwa Azania sekondari, niko form 6.
Okay.
Kwa hiyo Cosmo alikuwa na train Azania pale. Na mimi napenda football, ni mchezaji wa timu ya shule ya Azania. Wakati wakija kufanya mazoezi na mimi nikiwa nimetoka darasani, kwa sababu nilikuwa nakaa pale pale hostel, naenda kujoin nao.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nimefanya nikienda mazoezini, wale wachezaji wengi ambao tayari wana mpango nao kuwasajili, kwao kunipa attention mimi.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa na train nikimaliza, wakati wanajigawa kucheza, mimi kwenye mipango ya mwalimu na kwa sipo namaliza na rudi zangu hostel. Siku moja kwa Jumamosi, unajua Jumamosi kwa Dar es Salaam kuna michuano mingi ya mtaani, ndondo maarufu. Kwa wachezaji wengi wale kwa wao waenda kazini. Na hiyo siku hiyo kuna program ya mwalimu. Kwa kukawa na upungufu wa wachezaji.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa ile siku mimi nikapata nafasi ya kuwa sehemu ya timu ya mpango wa mwalimu. Kwa sababu wale ambao wanategemea kuwepo.
Okay.
Nikapiga hiyo siku ya Jumamosi. Ndo akapata nafasi ya kuniona.
Wow.
Kwa bahati nzuri au bahati nzuri kwangu mimi, bahati mbaya kwa mwingine, kwa sababu ligi daraja ya kwanza ilikuwa anza Jumatatu uwanja wa Karume. Kwa hiyo wakati baada ya kucheza pale wakaniona, unajua zamani hakukuwa na mifumo hii ya elektroniki ya kusajili wachezaji. Una sign form tu, umeweka picha. Kwa hiyo ina maana at any time unaweza ukabandua picha ukabandika nyingine. Si ndio? Kwa hiyo mimi nakumbuka Cosmo alikuwa amemsajili mchezaji anaitwa Itutu Kigi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuniona pale, Itutu Kigi alikuwa ndo amestaafu staafu yani. Kwa hiyo anakuja daraja ya kwanza na kwa kumalizia. Wakakaa viongozi wakasema tumuoe. Kwa wakatoa wakamng'oa Itutu Kigi, wakaweka picha yangu.
Kamati ya roho mbaya.
Mimi sasa wakati huo nishamaliza nimeenda zangu hostel. Ndo wananiita, narudi pale, wakanisajili, nikasaini zile fomu, wakakimbiza Jumatatu asubuhi pale TFF, jioni kwenye game sasa ndo Fati.
Wakati huo Fat
Kwa hiyo nimeenda pale Kariakoo klabuni. Naondoka pale, wamekuja pale na viatu, wamenunulia vipya. Kwa mimi naenda pale najua mimi siwezi kucheza ile game.
Ndio.
Lakini bro, wakati wanapanga kile kikosi, namkumbuka Mwalimu Selemani Kiza, alikuwa anafundishaga Makongo zamani na Mtibwa. Anataja namba 11 na anataja Shafii Dauda. Hii.
Wow.
Bana, kwanza niliona kama giza hii kwa sababu nilikuwa sija plan. Kwa hiyo ikabidi ile shock mwalimu alifuata akaniambia bana utacheza, akanipa maelekezo. Wewe fanya kazi ya kumkaba winga wa timu pinzani. Basi first half nikakaba winga. Kwa hiyo mashabiki hawajaona mimi kazi yangu.
Yeah, okay.
Wakawa wanapiga kelele nitoke kwa sababu nafasi yangu ile winga inabidi uwe na machachari.
Yeah.
Kwa hiyo second half mwalimu akanifuata akaniambia bana sikiliza, Ji Express kama ulivyocheza juzi Jumamosi. Kafanya baraka, akatia 2 dakika 90.
Fursa.
Wakanibeba masela mpaka Kariakoo. Kwa hiyo hiyo game naikumbuka nikiwa kama mchezaji, lakini nikiwa kama shabiki ni finali ya Champions League.
Okay.
1998-1999 season, Camp Nou. Guess nani na nani?
Manchester United na Barcelona.
Manchester United FC Bayern.
Na Bayern Munich.
Bayern Munich.
Umesikia hiyo? Iko vizuri.
Nimesikia ndugu yangu.
Japo Man United na Barcelona msimu huu walikuwa kundi moja.
Kwenye makundi.
Walikuwa kundi moja. Okay.
Yeah, walicheza mechi mbili zote zikaisha kwa draw, 1-2-2, 1-3-3.
Sawa sawa, hapo kwenu ulikuwa wapi?
Camp Nou pale.
Okay, turudi kwa Jeff. Wewe ni tukio lipi la sports ambalo unalikumbuka kwenye maisha yako?
Matukio yako mengi na funny enough, na mimi kama Shafi, mimi ni shabiki pia wa Manchester United, na naweza kusema moja kati ya mechi ambazo siwezi kuzisahau ni mechi ambayo Manchester United waliwafunga Arsenal bao 8-2.
Wo?
Ni mechi ya kipekee ambayo nakumbuka ni mechi ambayo ilinikuta siku ambayo nilikuwa nafanya kipindi cha redio cha michezo.
Arsenal ni timu?
Ni moja kati ya siku ambazo nilikutana na complaints nyingi sana za mashabiki wa Arsenal kwamba mimi nauonyesha ule Manchester wangu kwenye kipindi, lakini ilikuwa ni frustrations tu za kwamba wamepoteza mchezo kwa scoreline ambayo ni ya aibu.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa kero zao.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ni mechi ambayo siwezi kuisahau kwa sababu pia wachezaji wangu pendwa waliperform vizuri sana kwenye mechi. Wayne Rooney anafunga hat-trick. Namkumbuka Ashley Young pia alifunga mabao mawili, moja la free kick. Ni moja kati ya nyakati bora sana kwa shabiki yoyote wa Manchester United ambaye anaweza kuwa anakumbuka.
Nyakati ambazo kwa sasa tuwaombeni tu mashabiki wa Manchester United.
Oh.
Hali yao ndio hivyo tena, Mungu anajua. Anyway, tuende kwenye break fupi, tukirudi tutaingia sasa kwenye zogo letu pamoja na mtaalamu kutoka benki ya CRDB ambaye atatuletea michongo hii.